E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza hapa kuandika bonge moja la ujumbe akiuambatanisha huu ujumbe kwenye zile chatting ambazo nimetoka kuletea, chats ambazo nimetoka kuletea za Nana Dolls na sponsor wake huyo wa Kitanzania, ambako sio yule mbunge wa Kenya, sio Muhindi na wala sio baba mtoto wake. Huyu ni sponsor mwingine ambaye anamweka pia mjini Nana Dolls. Sasa ameposti chattings ambazo nimetoka kuletea na nitakusomea mwishoni, lakini wacha nikusomea hapa ujumbe ambao Mange Kimambi ikaweza kuambatanisha, kwa sababu hizo chatting nimesha kusomea, nitakuwekea pia mwishoni. Mange Kimambi anasema meseji za Januari 31, 2025. Kama mnavyoona hapo, Nana Dolls anasema kama ataanza 2025, kama atazaa 2025 itabidi abebe mimba Januari hiyo. Alikuwa anachati na huyo kaka hapo anaitwa Regan. Huyo kaka ametelekeza familia yake kwa sababu ya Nana. Nimecheka. Nana anamtumia kaka picha ya renji amnunulie. Imagine hapo tayari yuko na mbunge wa Kenya, huku Tanzania yuko na huyo kijana. Yani mpaka anachati na yupo tayari kwamba yani mpaka anachati hapo tayari anafanya trips za Kenya. Huyo kijana kazishika pesa hivi karibuni tu, na cha kwanza ikawa ni kukimbia familia yake na kuwa na Nana Dolls. Nasema Nana aheshimiwe, anajua kuzikusanya pesa. Hii renji ikija tutajuta. Atasema alijenga miaka mitano laki mbili, kwamba alijichanga miaka mitano laki mbili mbili kila mwezi. Akamtagi hapa mke wa mbunge yule wa Kenya na kusema hebu mwangalie Jezebel ambavyo anataka kumzalia mwanaume mwingine tofauti na mume wako mapacha. Anasema hii kiukweli inaharibu sana sifa yako wewe kama mke wa ndoa. Najua juzi mmenipitisha bila kupingwa kwamba mimi ndo mwenyekiti wa wanawake wote Tanzania. Mimi naomba makamu wangu awe Nana Dolls. Nana anajua kuwakabia kwa juu hawa viumbe wanaoitwa wanaume. Kwamba ona kifala tu anaingiziwa renji. Kwamba eti ona kifara tu anaingiziwa renji. So chattings ambazo kaweza kuziposti Mange Kimambi, nikikusogezea hapa ni hii ambayo Nana Dolls alimtumia huu jamaa picha ya gari aina ya renji na kudai na kuandika kwamba hatari. Huyu jamaa akaja akasema my love, mke wangu. Nana Dolls akasema ile gari uliyotaka kuninunulia ndo ipi? Hebu itume tena. Sasa hizi chatting zimechanganywa changanywa kidogo. Kuna hii hapa ndani ambayo anasema makubwa mapacha ni rahisi, yani nina hamu kweli kweli na mapacha, hujui tu. Huyu jamaa anamwambia Nana Dolls kwamba ana hamu na kuzaliwa mapacha. Nana Dolls akaja akasema basi twende tena, tusiende tena Mwanza, twende hospitali tukamalizane na hilo swala. Walisema milioni 40 sijui. So manake inavyoonekana ni kwamba kuna shida kati yao, so wanatakiwa kuitatua hospitali na matibabu yao ni milioni 40. Huyu jamaa akaja akasema yule daktari alisema siku ile kuwa siku 14 bila kufanya mapenzi na nitumie zile dawa na nimefanya hivyo na bado nataka tena twende kwake, twende kwa Sefu tu. Manake hapa huyu jamaa anasema alipewa dawa ambazo aliambiwa siku 14 bila kufanya mapenzi azitumie zile dawa. Sasa hapa jamaa anakataa kwamba wasiende tena kwa huyo jamaa. Nana Dolls akaja akasema hii alisema ni mtoto wa kiume sio mapacha, wewe utakuwa umechanganya mambo. Na kuna hii tena anasema Nana Dolls anasema labda kama atufanye tena mwakani. Huyu jamaa akaja akasema mapacha lakini kama tulivyokubaliana. Nana Dolls akaja akasema au bora azaliwe birthday yako mwezi wa 4. Unadhani kulea mapacha ni rahisi eh? Huyu jamaa akaja akasema he Nana, hebu usinifanye nicheke hapa. Nao kulea mapacha unaona kazi makubwa, mapacha ni rahisi mno. Yaani nina hamu kweli kweli na mapacha hujui tu. Nana Dolls akaja akasema basi tusiende tena Mwanza, twende hospitali tukamalizane na hilo swala. Huyu jamaa akampostia picha Nana Dolls na kumwambia kwamba ila wewe ni mzuri sana mke wangu, hebu angalia hapo, yaani umefanya niache kufanya mazoezi. Nana Dolls akaja akasema sasa mbona ufiki, njoo njoo. Akasema sasa hospitalini tunaenda lini kama tunaenda Mwanza? Huyu jamaa akaja akasema naja mke wangu. Nana Dolls akaja akasema kama mtoto anazaliwa 2025 mimba inabidi nibebe mwezi ujao, mwezi wa pili, kwa sababu hizo chatting ni za mwezi wa kwanza. Nana Dolls, huyu jamaa akaja akasema we tulia tu. Nana Dolls akaja akasema labda tufanye mwakani. Huyu jamaa akaja akasema yani we ni mkorofi sana. Nana Dolls akaja akasema nikupikie supu ya kuku au samaki. Huyu jamaa akaja akasema nakutaka wewe ndo uwe supu yangu. Nana Dolls akaja akaweka tu emoji ya kuziba macho na kusema mume wangu bwana, haya nakusubiri. Huyu jamaa akaja akasema sikia, twende posta basi, jiandae na kuja twende posta. Nana Dolls akaja akasema kuna nini tena posta? Huyu jamaa akaja akasema naenda kwenye kikao Serena. Sikia, wacha nifanye gym nije mke wangu. Nana Dolls akaja akasema sawa dadi, njoo.